Yo, inakuwaje? Karibu sana, mimi naitwa Presenter Kai. Leo niko Shanzu, Mombasa County na nimekuja kwa ajili ya kutafutana na jamaa ambaye anaitwa Clean Heart. Ukimwangalia jamaa ndo mwenye alianzisha ile challenge ya mzabibu. Kuna ngoma fulani ambayo sasa hivi inagonga vichwa vya kila mtu, yaani kila mtu akisimama anataka kufanya challenge ya mzabibu. Nani alianzisha challenge ya mzabibu? Oe, inakuwaje?
Poa sana.
Mzima?
Kabisa, nashukuru Mwenyezi.
Ilikuwaje kwaje kwanza? Nipatie historia tu kidogo. Ilikuwaje? Ulikuwa wapi? Ukifanya nini ndio ukarekodi ile challenge ya mimi ni mzabibu? Tueleze tuelewe. Na ilikuwa lini?
Okay, wajua mimi kuna wakati nilikuwa nafanya tu TikTok hizo za kawaida, lakini sasa challenge ya mzabibu mimi nimekuja kuifanya, nilifanya kitambo kidogo hapo November. Yeah, Si ya huu mwaka.
Si ya huu mwaka ile.
Kui release ndo nili release baadaye, lakini nilifanya nyuma kidogo. So ile siku nakumbuka nilikuwa ndo tuenda fungua, tulikuwa tuna mfungo hiyo wiki. So tukaenda hapo SK pale Shimo la Tewa, kwa naombea pale. So after pale kurudi nyumbani tukaja tukafanya ile challenge. Alafu nikaiweka tu, sikuitoa. Unaona, so kaja baadaye ndo nikaja nikafikiria, sinianzishe kitu inaitwa Mijikenda Gospel to the world. Umeona? So ile hashtag nikaamua kuianzisha ile time kwa sababu niliona sasa kuna role model wangu anaitwa Victor Mdhea. Popote ulipo Victor, yule huwa anamwangalia sana. So yeye ni mtu anacheza hata nyimbo za kwao kule, anapush na wenyewe pia wanasaidiana, wanapush ile mziki. Kwetu hakuna kabisa. Umeona? So nikaamua, mbona mimi nafanya content ya gospel na nisi take nini yangu na mimi pia niipeleke mahali. So nikaamua kufanya sasa. So nikaanzia pale. So ile mzabibu ilikuwa moja kati ya zile challenge, lakini sikuipost mapema. Ilikuwa tu pale ndani, nilikuwa na post tu zingine zingine, ndio ikaja ikafika sasa nilikuwa imebakia hiyo moja peke yake ile time, na nilikuwa nasafiri, sina kitu kingine cha kupost. Umeona?
Ilikuwa tu by the way.
Ilikuwa ni by the way. Ilikuwa hiyo ndio imebaki peke yake katika draft yangu ya kupost. So ndio sasa nikaamua kui upload sasa. So nilivyo upload ilisonga kwa kasi sana, so nikashtuka hadi nikampigia mama.
Kwa mamako mzazi?
Ya, mamangu mzazi, kwa sababu yeye ndo anapenda hiyo nyimbo sana. Hata nilifanya kwa sababu yake. Umeona?
Msalimie mama, msalimie.
Mom, hi. I love you. Naona so penye yako by the way anapenda kitu nafanya, yeye ananisupport, yeye ndo anani encourage by the way.
Ulipompigia ulimwambiaje kwanza?
Nilimwambia, mbona nyimbo yako yasonga hivi?
Hata si imekuwa yake sasa.
Imekuwa yake. Mbona nyimbo yako yasonga hivi? Sasa yeye ile response sasa. Akasema sasa nakwambia Kikwete sasa. Sasa nakwambia wirani mudzo sana unabarikiwa, lakini wakapindi. Nyinyi watoto juzi mwezi mkaelewa hiyo. Lakini huo ni wa kitambo sana. So nikasema ni sawa basi. Sasa ya trend huko. Akasema ni sawa, barikiwa, safari njema, hatukaachana hapo.
Ulikuwa unaenda wapi hiyo?
Nilikuwa naenda Nairobi hiyo time. Yeah. Hivyo.
Na labda baada ya kwamba ule wimbo umetrend, umesambaa sana, mtu wa kwanza labda alikupigia simu akwambia, bro, una trend huko na mambo yako machafu hayo.
Role model wangu.
Nani huyo?
Victor Mdhenya.
Yeye ndio mtu wa kwanza kupigia simu akwambia bro, una trend.
Akwambia huko kumewaka huko nini yule hata ni Mkamba by the way.
Sasa
Yule ni Mkamba, but they like what I do. Kwa sababu nikiangalia Coast, I don't have much support in Coast, yeah, in Coast region. But all my support, a big number of my supporters are just from upcountry. Yeah. Sasa wanatokanga kule, ndio unaona wengi wa kule walikuwa wanaweza kuni DM, ma DJs wakubwa tu, nimeisambaza sana ile nyimbo. Unaona kwa ma DJs. Mwanzo hata nadhani imekuwa rahisi sana ku reach watu wengi kwa sababu ya wao. Unaona, shout out to you DJs whenever you are. Nadhani kuna umuhimu wa saizi hawa wasanii binafsi kuangalia kitu wanafanya wasikichukulie kwa udogo sana, kwa sababu wakati wa Mungu wewe hujui. Unaona, so we have to do some things in a big way. Tusipende kujishusha sana, kwa sababu hii nyimbo nilisikia hata Zablon, Pastor Zablon mwenyewe akisema ina miaka 10 nyuma. You see? Halafu imekuja kunini saizi kwenda, so kumaanisha kama unafanya kitu kifanye kwa passion. Yeah.
Ishatokea labda tangia siku huu wimbo na trend mpaka sasa hivi, wewe labda kukutana na mwenye wimbo Zablon?
Hapana kabisa.
Shida iko wapi? Labda ushamtafuta?
Yeah, kitu cha kwanza chenye nilifanya huwa nawatafuta. Hata kuna nyingine pia ilihit hapo nyuma, lakini ilienda side za huku sana. Unaona, lakini nilimtafuta mwenyewe mwanzo. Umeona? So nikamtafuta, nikamueleza, nikaongea naye, alafu nikaipost na ikaenda tu.
Umeona? Sasa hii nilimtext mimi kwa TikTok kabisa, nikamtafuta Zablon, hakunijibu.
Zablon.
Kamtafuta karibia text, hata saizi akiingia kwa inbox yake ataona.
Mwenye wimbo, mwenye wimbo.
Mwenye wimbo kabisa. Time tu nimeupload na nikaona hizi viewers 1,000 kwa nusu saa.
Si kitu cha kawaida.
Si kitu normal, umeona? Nikamtafuta mimi. Nikamuuliza kama hiyo nyimbo ameiweka wapi ndo niandike pale ni edit haraka kabla siku iishe, niwe siwezi edit pale chini.
Ukitaka kuona wimbo nenda mahali fulani.
Nenda pale, unaona? Sasa nilitafutia hivyo. Nilikuwa natafuta kwa sababu ya hivyo. But hakukuwa na response. Umeona? Imekaa karibia muda sana. Ndo akakuja aka-upload tena, hakunitaga kufanya issue yoyote. So ilikuwa ni ngumu sana kumpost kwa wall, kumreach out anipatie details niweke. Watu walikuwa wakiuliza, unaona ni vile najua maandiko kiasi kiasi, si kwamba tunajua sana lakini najua kiasi. So nilikuwa na tag watu wakicomment na watagia ile verse pale. John, ukienda hata utaona kabla ya post, mimi kwangu tayari nilikuwa nishawaandikia ma verses. Kuna wengine nilikuwa nawachanua chanua pale. Nikaenda kwa wall yake tena, nikamtext pale chini kwa comment section. Umeona? Na
Baada ya kwamba DM hajibu.
DM hajibu. Nikaenda pale kwa comment section. Nikamwandikia pale, nikamwambia dadi, namwitanga babu kwa sababu unajua ni mchungaji. Yeah. So nikamwandikia pale, "Dadi, nakutafuta sana, tafadhali ingia inbox." Lakini hakukuwa na response mpaka leo. Hata saa hizi nashangaa pia. Okay, kama nisikue mnafiki kama kukuwa na ubaya fulani, pengine mtu asichukulie negative. Lakini kiukweli alikuwa anafaa ku appreciate sana hii mitandao. Unaona? Sisi si ati tufanya ujinga kufanya nini kama zile challenges, hapana. Hata nikivaa rough, kuna kitu nilikuwa hivyo mwanzo nilikuwa nafanya haviendi. Nikaamua kubadilisha. It's a content thing. Haimaanishi mtu yuko hivyo. Naelewa? So ni kitu tu unabuni ili mtu akisikiza kile aone, kwa kuona ndo anasikiza. Unaona? So akirelate ndo anaibeba ile sasa. Mzabibu imeenda kwa sababu ukiangalia dance yake. Ile dance mimi nimeiform, kila mtu amefanya kama vile, kila mtu amejaribu kutafuta nguo kama zangu, kuvaa belt kama zangu za vituko vituko kidogo. Lakini ile ni kunogesha tu kitu kiende, lakini haimaanishi wewe uko hivyo. Hakuwahi kunitaja mahali hata kwa interview at least, ama kutaja watu wa TikTok at least, kwa sababu sisi TikTok ndo tumeibeba.
Wamechangia.
Umeelewa? So Mungu alinitumia kama chombo, naelewa kuna kitu yeye aliona ndani yangu. Unaona? So kunichukua mimi kama chombo kuirepresent ile tayari ni kitu kubwa kwangu. Mimi sina issue na nini nyingine. Lakini wasanii wanafaa ku appreciate kitu TikTokers wanafanya because those guys are using a lot of energy. Kuna bundles, kuna nini, msanii hachangii kitu pale, ni mtu binafsi anasimama. Sasa wewe ile kusema tu shukran, ile ni kitu muhimu na kitu kubwa.
Hata si lazima hela.
Si lazima hela.
Nakupigia tu simu naambia, "Umenisaidia jamani, asante."
Si mtu sana, hata DM, hata message. It's a very big thing. TikTokers are working hard out there just to make sure you guys are reaching some high levels. Unaona? So Zablon, penye uko, we ni babangu, nakupenda na ndio maana nilikureach before nyimbo isonge. Nilitry kutengeneza mikakati at least nipate details zako niweze kukusupport zaidi, lakini ikashindikana. But what I did, Mungu anajua, kwa sababu nilitafuta ma DJs mimi mwenyewe, hata kwa simu yangu ningekuonyesha. Umeona, a lot of DJs by the way wapush ile mziki na wakafanya, kwa sababu kuna venye unaishi na watu, unaona?
Angalau wapushi ngoma.
Yeah. Nikafuata ndugu zangu TikTokers wengine machachari pia sana. They did it. Na we became friends kwa sababu ya hiyo nyimbo. Nimekutana na ma celebrities kadhaa, kwa sababu ya ile nyimbo. Sasa mimi ilikuwa ni kumchukua tu kufikisha ile ujumbe na mhusika kamili kwenye ile wall. Watu ingekuwa rahisi kumfollow kule. Lakini ukiangalia viewers ni kidogo sana kushinda TikTok kwa sababu ilikuwa late na yeye pia hakukuja kwa wakati. Yeah.
Natumai ujumbe mzuri sana kutoka kwa Clean Heart, ndiye mwanzilishi huyu wa challenge ya wimbo wa Mimi ni Mzabibu. Kwa hivyo sasa hivi tunavyoona una trend kila mahali, huyu bwana ndo kaanza, ndo chimbuko kabisa, ndo alianzisha kila kitu. Kwa hivyo wewe kama umefollow ama umewatch hii interview sasa hivi, nenda kwa account za Clean Heart. Clean Heart sio ile ya CK, KLEAN alafu heart ya moyo, hiyo ya heart ya kawaida. Mfollow, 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 utaona yeye ndo alianzisha ile video pale, ile ndo alianzisha ile challenge. Uko na labda umenufaika kitu gani kwenye hii challenge? Kwa sababu umetrendi sana kila mahali, anakuona ukikatika pale, ukidansi vizuri na nguo ni hizi hizi.
Naam.
Umenufaika kitu gani?
Okay, mimi kiukweli kabisa si kuangalia sana hata manufaa. Umeona? Nilikuwa naangalia kitu changu cha nimekianzisha kifike mahali. Hakuna Pwani huku Coast hakuna mtu ambaye ashawahi kufanya kitu kama hicho. Umeona? Lakini mimi nashukuru kwa sababu ni kitu nimekianzisha mwenyewe, #MijikenaGospelToTheWorld. Na imeenda, kila mtu amefanya. Umeona? Celebrities tumeona kina Eric nini. Nashukuru hiyo sana kutumia hiyo hashtag tu. Nashukuru kwa sababu ni jamii yangu mimi. So ikifika mahali, yani it's a big thing, unaona? So kunufaika sasa ikakuja imenipatia deals kwa sababu kuna wasanii nilikuwa nazifanyanga zile nyimbo naona ni za watu binafsi. Umeelewa? And doing those challenges ilikuwa ni 1500 per song.
Per song, per one challenge.
Yeah. Unaona? Na nimezifanya mingi sana. Umeona? So kuna haja ya kusema asante pia kwa hiyo nafasi, pia haingetokea kama sio nyimbo, unaona? Sababu nimezifanya zingine bado ziko ndani. Lakini nia na madhumuni haikuwa pesa. Ilikuwa ni mziki wetu utambulike nje, wajue kuna Coast, kuna wasanii. Sasa ukitaja wasanii wa Coast, naamini kabisa utataja watu wa zamani. Unaona? Naamini kabisa kina Louis Dama, umeona? Yaani majina yao yanaishi mpaka sasa kwa sababu ya miziki yao. Unaona? Betty K ni wasanii wazuri, but we don't see them. Why? Coast, why? Kwa sababu support ni ndogo Coast. Watu wana vinyongo, watu wana, yani mnaeka hamna upendo kabisa pwani. Umeona? Wasanii wetu ni wakali, wana nyimbo nzuri nzuri kama zenye mnaziona, lakini wameibeba into a way ni nyimbo za matanga. But those are very gospel message they have, yani zina message kubwa sana za gospel pale ndani. Umeona? Lakini kwa sababu ile creativity ambayo wameiweka kwa mind ni nyimbo za matanga, ndio inatufanya sisi hatuwezi wa support. Tunachukulia kila kitu ni DJ Badaga tu, DJ Badaga. Hatuwezi tukasonga. We have to push ourselves. Tuanze kujipenda sisi mwanzo ndio tuende mbele. Ukiangalia mimi sina support ya Coast. Umeona? Mwanzo mimi wanawake sana ndio wanani support sana.
Na nyota wanawake?
Ni upendo wa wanawake. Unaona? Ya wanawake sana ndo wanani support, wamenipush sana. Thank you guys, I love you. Nawapenda sana. Wamepush imefikia pale. Umeona? Na wale maboys ambao mnanisupport pia Coast, thank you. Nashukuru na tunaendelea hivyo hivyo. Kunao maboys ambao hadi wengine wananilalamikia, mbona sifiki Citizen, mbona sifiki kwa TV nini?
Time ya God itafika.
Mbona wale mwenye umemfanyia nyimbo hata haja kutaja na nini na yeye ameenda. Hizo si vitu za kulilia sana, si tunang'ang'ania nafasi ya jamii yetu ifike mahali. Akifanikiwa Betty K, nimefanikiwa.
So it's not about you.
It's not about me. Sasa mimi siimbi. No, hata kwenye michezo they have to be players and supporters. Hakuna kila, yani kila mtu hawezi kuwa mchezaji. Umeona? Wengine lazima mtabaki kuwa mashabiki tu. Yeah, so kama unashabikia unaenda pale kindakindaki kabisa. So I support gospel. Our own has to reach somewhere. Unaelewa? So mimi yangu kama watafanikiwa hawa, na mimi pia nitafanikiwa. Alafu naomba guys, huku kwetu tuna wasanii wakali. Umeona? Na kila challenge zingine huwa tuna watag pale, wa follow ni tuwa support. Let's support these guys wafike mahali, wakifanikiwa sisi tumefanikiwa, ni wa kwetu. Umeona? So let's do these things. Tusiweke ati ni kitu mbaya kufanya gospel na nini. Wa usisikize mtu, just do what you love. Unaelewa? Yeah, we'll reach somewhere.
Kindakindaki.
Kindakindaki kabisa kidamu.
Nimetoka na neno moja kindakindaki kutoka Shanzu, Mombasa County. Jamani, hata nikitoka huku Mombasani nikirudi najua nimetoka na neno kindakindaki. Kindakindaki kizungu ni
Yani bloodly, yani ile damu kabisa yani, unaona?
bloody bloody.
Yeah.
Mimi naitwa Presenter Kai kutoka ndani ya Mombasa, maeneo ya Shanzu. Nimekuja Gumosi Gupili mpaka huku kwa ajili ya kukutana na Clean Heart ambaye ndo alianzisha challenge ya wimbo wa Mimi ni Mzabibu. Tumesikia alianzia wapi, ilikuwaje kwaje mpaka sasa hivi. Kikubwa zaidi, acha malize alafu tuende zetu.
Yeah. Ningetaka kuwashukuru TikTokers, you are doing a good job. Asanteni sana kwa kunisupport, asante pia kwa kumsupport Zablon, na naomba mwende mumfollow akue. Umeona? Kwa sababu kuna video bado haijatoka, kama atang'ang'ania Mungu amsaidie aweze kuitoa kwa wakati, ifike mahali pia yeye ni wetu, so let's support him kama vile tumesupport hii audio. It will be a good thing kwa sababu tutamshukuru Mwenyezi Mungu ametuwezesha sisi kuinua maisha ya mtu mahali ambao hayakuwa sawa wakati wa nyuma. You see, lakini saizi jina limekuja tena kushoot. Ni Mungu sio sisi, lakini nguvu yetu pia imetumika pale kumpush. So tumfollow, tuwe tumsupport pale afike mahali na Mwenyezi Mungu atatubariki kwa pamoja. Yeah.
Sina la ziada, namaliza nikisema kwamba wabaya wapo na wabaya tunaishi nao. Cha msingi zaidi, jua kuishi nao ili kwamba mabaya Ukaweze kuepukana nao. Niite Presenter Kai.